Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Tumetuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunataka kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Baada ya mwanadada Mange Kimambi kulalamika kwamba Wasafi kipindi cha Mashamsham wameweza kumwibia content yake, wameibia habari zake. Juma Lokole anaenda kuiba kule alafu anakuwa anazileta kwenye kipindi chake. Amelalamika kweli kweli na amemwomba Diamond ashughulike na Juma Lokole kwa sababu anachukua taarifa zake. Na hapa amekuja kumshtumu Dida lakini pia Diamond Platnumz. Tutakusomea haraka haraka. Hapo naambiwa kwamba ile range, issue kubwa imekuja ni ile range ya mwanadada NANDY kuonekana ilikuwa ni ya mchongo na yule mwenye range anadai pesa zake au gari irudishwe, maana NANDY alikodi ile gari, sio kama alinunua, alikodi tu kwa ajili ya show off ili kufanya shughuli ya mpenzi wake, mume wake iwe kubwa, lakini kumbe ilikuwa hajamnunulia range, ilikuwa ni ya mchongo tu, vitu kama hivyo. Sasa hiyo taarifa iliweza kutolewa na Wasafi. Juma Lokole pia aliweza kusema hivyo. Kumbe Juma Lokole alikuwa ametoa kwa mwanadada Mange Kimambi, ndio kesi kaanzia hapo. Kwa hiyo hapa amekuja akasema kwamba Dida, nakuheshimu sana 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 kupita kiasi. Sasa naomba na wewe uniheshimu. Kuniheshimu mimi ni kuheshimu kazi yangu. Sina haja kumuongelea huyo choko, utamfikishia ujumbe. Wasafi FM na Diamond, naomba muheshimu habari zangu za kwenye app. Hii habari ya range ya NANDY niliweza kuitoa mwenyewe kwenye app yangu, na mpaka sasa naongea imekuwa ni bonge la so. Sababu ya kufika kwangu hapa nahangaika toka juzi kuweka situation sawa. NANDY amejia juu kishenzi, nasubiri issue ikae vizuri ndio niwape wadau wangu kwenye app. Sasa kwamba hii habari imetoka kwenye app yangu juzi kushinda jana, na siku imeitoa tu, kuna baadhi ya watu waliandika comment kabisa, hii habari lazima Dida na Lokole waibe. Diamond, ongea na wafanyakazi wako, especially kipindi cha Mashamsham, maana hii sio mara ya kwanza Juma Lokole kuiba habari zangu kwenye app. Next time kipindi chako cha Mashamsham wakiiba content yangu na wapeleka mahakamani. Hizi habari mimi sipatagi bure, nazilipia pesa. Wasi kwamba haki, sitaki kuamini kama kweli mnaiba taarifa kutoka kwangu. Diamond na Dida, it's simple kabisa, mnaweza kufanya kabla hiyo choko wenu Juma Lokole hajaleta habari kwenye kipindi chetu cha Mashamsham, hakikisheni habari hizo hajazitoa kwangu, maana anataka kujionyesha yeye ni mbea Wasafi nzima, lakini ukweli ni kwamba taarifa anazitoa kwangu. Kwa hiyo nombeni umuonye. Huyo akasema kwamba da, hawa mbona wanaendeleza njaa, waweke na wao utaratibu wa kuwalipa wavujishaji wa umbea ili waweze kupata exclusive, sio kila siku kuchukua taarifa kutoka kwa watu alafu wanaleta tu umbea, wanajifanya ni wambea. Huyu hapa na Mange Kimambi akamjibu kumwambia kwamba tatizo hizi kampuni nyingi za media, mabosi wanatamaa, hawataki kushare profits na watu ili wawe wanapewa habari. Mimi nimeamua kushare faida zangu na waletea umbea ili kila mtu anufaike, then wao wanataka waje kubeba habari kwangu bure. Bosi wao kutwa kujitangaza tajiri, ila hataki kuweka fungu la kulipa watu ili wawe wanapewa umbea, kipindi chao kiwe hot, ila wanataka kutumia mgongo wa watu kujaza kipindi chao upumbafu. Waache kuibia watu content. Wasema wanataka umbea wa mseleleko wapambane na habari zao, waache ujinga. Wasema kwamba exclusive ni nini? Kama wewe uli break hiyo story haina shida. Ni exclusive yako, kuna shida kwenye mtu mwingine kuitumia baada ya wewe kuanza kuitoa? Hapana. Mfano Cristiano Ronaldo alifanya exclusive interview na Piers Morgan. Baada ya hapo kila mwanahabari aliripoti yote yaliyozungumzwa kwenye interview mpaka quotes. So inabidi ujue kwamba as long as habari yako ushaitoa ipo hewani, huwezi zuia wengine kuichukua, sababu hakuna limiti ya habari, ili mradi iwe na values na isilete ukakasi wala kuvunja sheria, ila tu wasitumie original content kama sauti na footage. Ambacho unatakiwa kufanya ni kukuza media yako ili wengine wakija kutumia exclusive yako iwe haina raza tena. Ndio media kubwa zinazofanya hivyo, la sivyo urudi darasani kusoma habari. Wasema kwamba huyu naye vipi, habari tunazipata kila kona, kwa original East, kwa peji kibao, kwani wewe ni nani? Kwa mfano wasema kwamba Mange, kwenye taaluma ya habari ukisha public story, media zingine zinaweza kutumia app yako kama source of information. Hapa kuna njia mbili za kupitia, aidha kwa kuendeleza pale ulipoishia wewe au kwa kuichukulia kwako kama ilivyo, lakini wakukupa credit kukutaja kwamba wewe wametoa content kwako. Wasa kwamba one problem my content, kusema content yangu sio public, content zangu ni private, that's why people wanalipa pesa ili kuweza kuangalia content zangu. Jamani, hawa wanakuja kusoma alafu wanatoka na kile kitu ambacho nimekiandika, ndo shida inapoanzia hapo. Unasema kwamba sasa hapo kosa liko wapi mtu kusoma habari zako kwenye app halafu baadaye akadisia? Shida inaanzia inakuwa nini kwani hapo? Acha mdomo mdomo wewe. Tatizo lako unajifanyaga mjuaji lakini huna ujuaji wowote. Unasema kwamba so dada Mange, kila habari itakayopostiwa kwenye app yako, hata kama mtu akipata kwa njia nyingine, basi ametoa kwako. What if akapata habari sehemu nyingine, ila because wewe ulishaandika eti asiandike mtu mwingine? Acha utoto basi. Unaweza onyesha evidence kwamba hiyo habari ni ya kwako na imetoka kwenye app yako. Can you? Acha kufanya wenzio kama wao hawana uwezo wa kupata habari. Truth, wewe acha kujikuza kuonekana wewe unajua habari wakati ni mavi mavi tu. Mange Kimambi akamwambia kwamba nyambafu tena, msiwadanganye wenzenu, habari ambayo ni exclusive ishapostiwa sehemu then wewe ukaposti baada ya habari kupostiwa, especially kwa chombo ambacho ni media kubwa kama Wasafi ambayo ina legal obligation ya kufanya research, habari zake tayari ni copyright infringement. Anayeposti habari ya kwanza, habari ambayo ni exclusive inauzwa, huwezi kuiposti na wewe alafu kadai ulipata kutoka kwa sehemu nyingine na sio kwa aliyeposti mwanzoni. Kama ni kweli ulipata kwingine, kwa nini haukuiposti wewe kwanza ukasubiri mpaka mwenzio aposti? Jamani, hawa watu wanaiba habari zangu. Wasi kwamba ila alianza kuongea ni Juma Lokole muda kabla yako, aliweka kama kodi kwamba Nandy aliishi maisha yake, akasema pia kuhusu Lenji libaki kidogo tu amalizie. Na alisemaje Juma kwamba alisemaje renji ya Magumashi sasa umeibiwa wapi, wakati yeye alianza kitambo sana. Wasema dada, tunajua unapambana sana, lakini jitahidi habari zako ziwe na copyright. Okay. Sio kwamba jamani, Juma Lokole hakuiba wewe, alianza yeye halafu ndo ukaja ukafata wewe kuposti, lakini Juma Lokole ndo ameanza kuposti kabla yako. Acha mambo yako, sisi tunajua yote mambo ni hatari kweli kweli. Bwana, hizi ni baadhi ya taarifa za watu na comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sawa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.